Niaje mzee?
Bomba ni aje?
Fresh, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Hivi MARIOO, wewe birthday zako huwa ufanyagi party na nini na nini?
Birthday zangu mimi bwana zilizopita pita zote zimepita pita tu kimya kimya.
Kwa nini?
Basi tu mishemishe tu sometimes, na hata mimi mwenyewe nilikuwa nikaona bwana tulieni tu ndugu zangu na bibi mkubwa wangu, nimetulia, nimekula na keki, mambo yakawa yameisha. Sikufanya hivyo. Lakini itabidi watu wajue mimi nimezaliwa lini pia, kwa sababu mimi ni mtu wao, wananipenda, kijana wao, unajua. Inabidi na mimi na marafiki na watu wa karibu, kwa hiyo wanataka kusherehekea na mimi siku yangu nilozaliwa, yani kwa sababu ni siku muhimu hata mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo nilikuwa tunakosa kosa tu muda wa kuweza kufanya hivyo vitu, lakini sasa hivi siku yangu ya kuzaliwa ikifika utajua tu.
Na niliambiwa bwana, kwa sababu MARIOO sasa hivi amejaa sana, mpungo umejaa, alikuwa hataki kufanya birthday zile za kitoto, anataka kufanya birthday moja hivi kiasi cha kwamba inakuwa ni classic, maisha mazuri. Sasa hivi MARIOO ni
Sidhani kama ni hivyo, lakini nakuahidi kwamba siku ya kuzaliwa, siku nyingine inayofanana na kuzaliwa kwangu ikitokea, wewe utajua itakuwa sio kama zamani, iko kimya kimya.
kwa sasa hivi unaificha au unaweza kutuambia tarehe ngapi?
Ya, mimi nimezaliwa tarehe 31.
31.
Yes.
Mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Mwezi wa 12.
Yani mwaka mpya kabisa, yani kidume ndo Omari, yani bad boy ndo nimekuja duniani.
Mishumaa mingapi tumezima mpaka sasa?
Mingi mzee wangu. Sio mingi sana ila aha. Sasa hivi na miaka kama 25 hivi. Yes.
Hongera, umepata mafanikio katika umri mdogo sana unajua. Miaka 25 sisi ndio kwanza mtu unatoka mtaani unapambana, unajua wenyewe hali ilivyo mtaani. Nataka tu kidogo unipe mahusiano yako wewe kati ya Mocco Genius, yeye ni producer, wewe ni msanii. Nataka nifahamu tu ile chemistry ya Mocco Genius na MARIOO inatengenezwa vipi, kwa sababu maproducer wako wengi lakini unaona upo karibu sana na Mocco.
Nipo naye karibu kweli, na yeye ndo producer ambaye ameproduce nyimbo zangu mbili za mwisho ambao Unanikosha na Aya. Mocco ni mnoma sana, yani ni hatari, yani kazi yake anaifanya vyema kwa maana ya kwamba anajua nini anafanya na ana kipaji kikubwa sana. Unajua mimi Mocco nilikuwa nampenda kabla, yani nilikuwa napenda sound yake, nilikuwa napenda anafanya kabla hata sijakuwa karibu naye wala sijafanya naye kazi. Lakini pia alibahatika kuwa rafiki yangu. Unajua mimi nyimbo za Mocco zilikuwa nikisikia tu nyimbo imeanza najua huyu ni Mocco, kwa sababu alikuwa pia na vitu fulani tofauti na sisi watu wa muziki tunajua. Yani tuna yale masikio kwamba bwana hiyo ngoma sika produce hiyo ngoma hiyo, hiyo touch huyo au huyo aba. Kwa hiyo nilikuwa na yeye ana kitu hiko kwamba ngoma yake ikianza tunajua huyu Mocco, hata kama ile tag yake bado haijaja. Kwa hiyo Mocco ni mmoja kati ya maproducer ambao mimi pia nilikuwa nawakubali, na mara nyingi tulikuwa tukionana, Mocco mtu wa matani sana, na da bro tufanye basi kazi. Yaani anajifanya kama yeye mdogo, unajua. Tunacheka. Basi siku ilipofika ndo tukakaa tukafanya kazi ile haya, na tumeifanya poa sana na watu wamepokea vizuri. Ni moja kati ya ngoma kubwa sana katika mwaka huu. Ni mwaka ambao sio nyimbo nyingi zimehit, lakini ile ni moja kati ya ngoma ambazo zimesumbua, yani zimehit kinoma noma, yani zimependwa sana. Unanikosha pia na hivyo hivyo, lakini zote pia ametengeneza producer Mocco. Kwa hiyo Mocco ni rafiki yangu, na nikaona leo ngoja nije kwenye siku yake ya kuzaliwa, siku yake muhimu, tule keki kwa pamoja, kwa sababu ni watu ambao tuko pamoja. Kama wiki yote Mocco nilikuwa naye. Na hivyo nitoka hapo nyuma kwa Aba, nikuja hapa, nilikuwa na Aba pia studio. Tulikuwa na session, nikamwambia yes, nikamwambia Aba, kwa sababu Aba pia naye ratiba ya hii alikuwa nayo, kwa sababu ni rafiki yake pia.
Aba.
Kwa hiyo tumetoka na Aba studio kwake, tulikuwa na session, tumekuja hapa kwa Mocco kushirikiana naye kwenye siku yake, tufurahi naye pamoja.
Mocco leo amezindua studio yake mpya Imagination Sound. Ilikuwepo lakini sasa hivi ameiboresha zaidi, imekuwa ni mpya, imekuwa yani ipo katika ubora ambao msanii yote anaweza akaja MARIOO akapiga na picha studio. Nataka why ngumu kwa MARIOO kuwa na studio yake, tuseme kwamba MARIOO hajapata pesa kuanzisha studio, kufungua studio yake au hataki tu kwa sasa hivi?
Mimi na studio yangu, lakini ni home studio, kwa sababu mimi nikiwa na studio, nikitengeneza studio ni kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo sina haja ya kusema kwamba ana studio sijui, yani hivyo. Lakini mimi studio ninayo na huwa kazi zangu mara nyingi. Alafu mimi nataka nikupe siri moja, mimi mara nyingi nyimbo zangu huwa najirekodia mwenyewe. Yaani producer akinipa tu beat huwa najirekodia mwenyewe kwa sababu najua kufanya production. Yes, kwa hiyo huwa najirekodia mwenyewe. Kwa hiyo nataka people anitumia beat au Aba au Mocco, narekodi nyumbani au Waida, naleta vocal.
Yes, kwa hiyo mimi nina studio nyumbani. Sometimes nikiwa nataka kufanya na mtu naweza nikamuita tukaja tukafanya naye. Lakini sina studio kusema kwamba mimi na studio, kwa sababu sio studio ya watu kuja kufanya kazi, ni kwa ajili ya mimi. Yes, na sidhani kama ndo nguzo ya msanii kwamba eti kila msanii awe na studio atangaze. Yes.
Okay, nataka pia nifahamu sasa hivi MARIOO design kama vile amebadilisha mfumo wake wa maisha. Ukitembelea kwenye page yake ya Instagram utagundua kwamba picha anaposti kwa ku EBAB, afu picha nyingi sasa hivi hazipo. Design kama vile MARIOO ameamua kubadilika sana. Low profile, anaishi hip hop japokuwa ni mwana Bongo Fleva.
Japokuwa mbaya au sio? Yes, mimi nipo kwenye huo mfumo. Yaani nipo kwenye mzunguko kama kawaida, na kuna kitu nataka tu nifanye kwenye page yangu tofauti. So nilikuwa najaribu kupunguza punguza baadhi ya post ili niongeze nyingine sasa ambazo yes huyu MARIOO kwamba huyu MARIOO 2020 ndio kitu ambacho nataka kukifanya, lakini bado sisimama kufanya project, nafanya kama kawa, na nimetoa ngoma mpya pia imefanya poa sana, na sasa hivi kuna nyimbo nyingine imetoka na mshirikiano na Billnass, nimeua kama kawaida, wewe unaelewa. Kwa hiyo tunaendelea kama kawa. Mapicha picha atakuja mengine mapya mengi makali.
Kitu gani kile ulikizingatia kwenye kubakisha picha ya mtu fulani, labda na msanii fulani? Ulizingatia nini?
Sana sana nilikuwa naangalia, unajua mimi napenda sana vitu vipya. Yaani zamani, vitu zamani naviona da bwana bora kama ya zamani iweka hivi. Japokuwa vile vitu vya zamani muhimu vinanikumbusha, na huwa sifutagi vitu. Sema tu mara nyingi huwa na akili vitu zinakuwa ziko same, hazionekani, na nikitaka mwenyewe naziona, nikitaka kuzirudisha narudisha. Kwa mara nyingi naangalia tu kitu kizuri ambacho watu wamekipenda zaidi, au naangalia kama picha, naangalia quality ya picha, au naangalia inaonekana vipi. Yes.
Maswali yamekuwa mengi kwa sababu moja kati ya picha ambayo ilikuwa kwenye page ya MARIOO na watu wengi haswa msanii yote labda angetamani iwepo hapo ni picha yako wewe na Diamond. Ni picha ambayo mlipiga mazingira ambayo hayakuwa ya Tanzania, lakini pia mlikutana ilikuwa kwenye tuzo za Sound City, si ndio? Mlipiga picha pamoja. Lakini sasa hivi haipo tena kwenye list ya picha za MARIOO. Ina maana umeamua kuifuta kwenye kumbukumbu ya picha za MARIOO, mashabiki wapya wa MARIOO wasione.
Hapana.
Kwa nini umeifuta?
Kama ambavyo nimekuambia, mimi yani napendaga tu vitu vyangu vipya vipya yani, unajua. Si huwa na update haraka haraka, kichwa changu yani sielewi. Lakini ile mimi nilikuwa na wish pia kupata picha moja na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ameni-inspire kwa muda mrefu. Yani moja kati ya watu ambao wameni-inspire mimi ni upende muziki ni yeye. Kwa hiyo nilikuwa na wish sana kupata naye picha, lakini ile picha pia haikuwa special kwa ajili ya mimi na yeye, ilikuwa ni picha ya karibia watu wote. Lakini ukiangalia ile picha unaweza kukuta tuko wawili tu au labda kuna mtu mwingine kachomoza kwa mbali. Kwa hiyo ni picha ambayo yani kama ilizumiwa hivyo Afrika katwa. Kwa hiyo sio picha ambayo ni picha kubwa, ni picha ambayo ina kitu kwa sababu kuna watu ambao wana vitu wako ndani yake. Na maana mimi kupiga picha na Diamond inawezekana ikawa ni picha yenye thamani kwa sababu ni Diamond. Kila mtu anafahamu uwepo wa Diamond, kila mtu anajua Diamond ni nani. Lakini ilikuwa ni moja kati ya picha ambazo pia nilizipunguza kwenye page yangu kwa sababu tu nilikuwa nahisi kwamba picha mbona kama na yeye imepitwa hivi. Yaani jinsi ilivyokuwa kuwa tu, lakini hakuna issue nyingine yoyote. Nothing, yes.
Katika vitu ambavyo nishawahi kugusiwa na watu, naambia bwana MARIOO bwana ashakuwekewa kuwekewa niseme ni dau sijui ya kwa Diamond ya WCB. MARIOO ili uweze kupata angalau hata publication ya Diamond kukuposti kufanya nini, basi angalau uchore hata ngoma moja. Hivi kuna ukweli hizi tetesi kweli? Unajua mambo ya studio, mambo ya wapi haya.
Hapana bana.
Unajua kufikia katika mazungumzo kwamba sikiza MARIOO, mimi nikuposti haina noma, mimi na watu pale milioni 9 pale. Sawa. Wewe MARIOO na watu wachache sana milioni moja sio point something pale, si ndio? Kama unataka nikuposti sio mbaya, nichoree moja bana, ngoma moja tu. Wewe ni mwandishi mzuri sana MARIOO, kuachia ngoma moja kwangu sio mbaya, ili kila mtu aweze kufanikiwa katika hili tulifanya kwenye biashara. Au kama vipi, weka dau mezani nikuposti.
Hapana bana.
Ni tetesi tu. Hamna kweli.
Stories man, kama story nyingine tu. Yes.
Kuhusiana na kutofautiana wewe na Hamo,
Na pia na story kama story nyingine tu.
watu kuoni karibu sana na nini kama ilivyokuwa hapo awali.
Tatizo ndio hilo kwamba labda tuone tena na Harmonize labda tumepiga picha na nini, kwa sababu tulikuwa tunapiga picha na Harmonize ni tulikuwa kwenye mishemishe, yani sio tu tumekaa au vipi, unajua tulikuwa tuna kazi tunafanya, ndio maana tulikuwa tunapiga picha. Kama sionani naye yeye kwa ajili ya kazi, labda niko na mishemishe nyingine, Nitapiga picha na watu wengine au nitakuwa tu na mishemishe zangu nyingine, kwa hiyo nitapost mazingira hayo. Kwa hiyo sijaona naye tu muda mrefu, wala sijakuwa na issue naye. Tulikuwa na mashow yale, tulikuwa si tuko wapi, tuko wapi. Ndio maana tukawa tunapiga picha na vitu kama hivyo. Lakini ya ule picha nyingine mimi naye kwa sababu hatuko na biashara nyingine tofauti. Yeah.
Unajisikiaje sasa hivi wanakuja vijana wapya ambao wanatajwa kufanana sauti na staili ya uimbaji kama MARIOO? Ukiwa wewe bado hujafika katika level yako unaitaka uifike, lakini tayari kuna watu wanakuja wanapita njia za MARIOO mule mule.
Mimi najisikia faraja kwa sababu bro, nisikufiche, wasanii wapo wengi wanaimba kishenzi, lakini wengi wao hawajawahi hata kuigwa yani. Ushansoma mtu mpaka kitu chako kinaigwa ujue kitu chako ni bora au kitu chako ni kizuri. Kwa hiyo nikiona vijana wanakuja wanajaribu kunichukua kidogo, mimi nafurahi. Nafurahi kwa sababu naona kumbe nilichokuwa nakifanya ni kikubwa, yani kikubwa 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 kikubwa, kwa sababu ni njia ambazo zimenitambulisha mimi na zinaweza kutambulisha watu wengine. Kwa hiyo ni ladha ambayo bado watu wanaitaka sana, ipo. Na nikiona vijana wananichukua kidogo, yani si unajua na nani mwanangu, nisikufiche. Lakini kikubwa mimi yani nafurahi, yani sijawahi kukunjia hilo kwa sababu mbona kama ananiiga ananikopia, hapana. Kwa sababu ni wachache sana ambao yani sound yako inaweza mtu akaichukua, yani lazima uwe na kitu kizuri.
Nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Nashukuru bro, asante.